Hello guys, welcome to our YouTube channel. Karibuni na wasalimu kwa jina la Yesu. Somo letu la leo ni laana za kichawi ama laana za giza ama laana za kishetani. Tutasoma kitabu cha Hesabu chapter 22. Nitasoma nikirukaruka kwa sababu ya wakati. Kulikuwa na mfalme anaitwa Balak, mfalme wa Moabu anaitwa Balak. Alisikia stori ama habari za Wanaisraeli walivyokuwa wanapiga watu, walivyokuwa wanateka nyara miji, akaingiwa na uoga, akafadhaika sana. Sasa katika ile uoga wake akajua, alikuwa rohoni sana, akajua hawa siezani nao, ila lazima vita nizianze rohoni ndo zikuje zimanifest kimwili. Akatafuta mchawi anaitwa Balaam. Kulikuwa na mchawi anaitwa Balaam. Kwanza akawaendea wazee wa Midiani, aliwaendea wazee wa Midiani akawaambia, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyozunguka kama vile ng'ombe anavyoramba majani ya shambani. Naamuru kwa jina la Yesu Kristo, urambe laana zote za kichawi kama vile ng'ombe anavyoramba majani. Naamuru katika jina la Yesu Kristo, urambe laana zote za kichawi kama vile ng'ombe anavyoramba nafaka. Naamuru kwa jina la Yesu, urambe shida zote za kichawi kama vile ng'ombe anavyoramba majani ya shambani. Tuendelea. So akamtuma Balak akamwambia, basi njoo wewe na kusii unilaanie watu hawa, maana basi njoo wewe na kuisi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda, labda nitawaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikae yule anaambia mchawi, kwa maana najua yule unayembariki anabarikiwa na yule unayemlaani analaaniwa. Mchawi huyu ameitwa, anaambiwa najua vizuri, najua vizuri utakayembariki atabarikiwa na utakayemlaani atalaaniwa, ila ni mchawi. Haya, akamwita Balak, akamwambia Balak, Balaam akamwambia Balak, nijengee hapa madhabahu saba. Sasa mchawi anaanza kutoa instruction, nijengee hapa madhabahu saba na uniletee fahali wa ng'ombe wa saba na kondoo dume saba. Wakatengeneza madhabahu ya kwanza, wakatengeneza madhabahu ya kwanza, wakatoa kafara zao, ikaanguka. Kumbuka mchawi alipokuwa anaenda, malaika wa Mungu akamtokea, lakini yeye hakumuona, lakini punda aliona malaika wa Mungu ameshika upinde. Jamaa alipiga punda, mchawi ajali. Wachawi ni watu jeuri sana. Alipiga punda mpaka punda ikaongea, na punda kuongea hata hakushtuka. Hakushtuka punda imeongea. Ni jambo la kawaida kwa wachawi, wanyama wanaongea, it's normal to them. Akapiga punda mpaka punda akaanza kulalamika, siku zote nimekufanyia kazi, hakuna siku nimekata. Punda anaongea na jamaa, anaongea na punda. Mchawi huyo ameenda kutoa laana kwa Wanaisraeli. Lakini ya kwanza haikubadilika, ya kwanza haikufaulu. Kumbuka walitoa nini? Walitengeneza kafara, walitengeneza madhabahu saba. Walitengeneza madhabahu saba. Walitengeneza madhabahu saba, wakatoa ng'ombe dume saba, kila madhabahu na kafara yake. Na kila madhabahu ina kafara ya ng'ombe, na kila madhabahu ina kafara ya kondoo. Hiyo ni kafara ya kwanza. Akamtoa ya kwanza haikufaulu. Mungu akamtokea akamwambia, hauwezi walaani watu ambao wamebarikiwa. Mungu alimwambia Balaam. Mungu mwenyewe alimtokea Balaam akamuuliza, uko na kina nani hawa? Tazama. Mungu akamwambia, hauwezi mlaani niliye mbariki. Na jamaa mfalme bado ana wasiwasi, kwa manake Wanaisraeli walikuwa na, Biblia inasema alikuwa na nguvu kama za nyati, na walikuwa na nguvu kama za nyati na ukali kama wa simba jike. Na amuru uvae nguvu kama za nyati na ukae na ukali kama ya simba jike, uwatafune kwa jina la Yesu wachawi, waganga, uwatafune by the blood of Jesus. So tunaona akabadilisha location, akatengeneza madhabahu ya pili, akatoa vile vile kafara, akatengeneza madhabahu saba, akatoa kafara zao za dume, ng'ombe dume, akatoa ng'ombe dume saba, akatoa tena kondoo dume saba, akatoa kafara. Jamaa haikufanya kazi bado, jamaa akampeleka paka, akabadilisha location tena, akampeleka paka mlima wa Peori, nchi yake, akampeleka paka nchi yake.
Mchawi anazama kwenye ulimwengu wa roho, anaanza kutoa methali pale, namtazama ila si sasa, namuona ila si saizi. Yaani mchawi ana uwezo wa kuingia kwenye ulimwengu wa roho, anakutazama, anaona nyota yako, anajua lakini si sahihi, lakini itatokea, maana kusudi la Bwana lazima litatimika. Anaona baraka yako, anaona uko karibu kufanya ndoa, anaona uko karibu kupata watoto, anaona uko karibu kufanikiwa, anaona uko karibu kupata kazi, anaona uko karibu kuinuliwa. Analeta vikwazo, lakini makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake aletae, kwa maanake itampasa afungiwe jiwe la kusagia atupe kwenye bahari. Leo wakamate wanaoleta makwazo juu yako, wafunge jiwe kwenye shingo, watupe kwenye bahari, maana hakuna wezae kumlaani ambaye Mungu amembariki. Walibadilisha location. Hizo ni laana za kichawi. So wachawi wanatoa kafara kwa mashetani. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu 32:17 inasema walitoa sadaka kwa pepo, si Mungu anamjua, walitoa kafara kwa pepo. So wanatoa kafara kwa pepo, zile mashetani zinakuja katika ile madhabahu, wanaanza kutoa laana. Alafu sasa wale mashetani ndio watenda kazi, zile laana zao wanasema huyu akuwe maskini. Ile damu inaanza kuongea. Nakumbuka Biblia inasema damu ya Kaini ilikuwa inaongea, ile damu ya kafara inaanza kuongea. Amekutolea kafara ya ng'ombe, ile damu ya ng'ombe inaanza kuongea. Wakishachinja, mashetani yanakuja, yanachukua maagizo. Kadri wanavyoongea ile damu inaendelea kuchukua maagizo, alafu mashetani wanakuja pale, wanakunywa ile damu, wanachukua maagizo, wanakuja kwako kama kansa, wanakuja kwako kama roho ya umaskini, wanakuja kwako kama roho ya kushindwa, wanakuja kwako kama roho ya magonjwa, wanakuja kuzuia ndoa, wanakuja wanaingia kwako, wanakufunga kizazi, wanakuja wanaingia kwako, wanaleta mauti. Lakini Mungu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini ziko naye. Kuna uwezekano kuwa umeingizwa katika maagano, ukaingizwa kwenye mauti ya maisha na zile kafara zao na zile mashetani na zile mapepo majini na vibwengo zao. Kuna uwezekano kwamba umeingia kwenye mauti, kuna uwezekano kwamba uko kwenye magereza, kuna uwezekano kwamba wamekushika sana, lakini mwenye haki hata akianguka mara saba anasimama tena. Zile kamba zao tunazivunja vunja, zile nira tunazipasua pasua, zile kozo walizokushika nazo tunazivunja kwa jina la Yesu Kristo. Maana Mungu ana njia za kutoka mautini. Leo tunatoka kwenye mauti ya magonjwa, tunatoka kwenye mauti ya kushindwa, tunatoka kwenye mauti ya kuonewa, tunatoka kwenye mauti. Kafara zote za kichawi tunazinyamazisha. Ile damu inayonena mabaya bado kwa ile madhabahu tunainyamazisha. Wale mashetani majoka tunazikamata, tunazifunga, tunavunja laana zote za kichawi kwa jina la Yesu Kristo. So mchawi anachukua jina lako, ama unaona kama huyu sasa, huyu mfalme alienda kuazima mchawi. Mfalme si mchawi. Kuna uwezekano kwamba mtu si mchawi, lakini kwa sababu ako na jealousy, ako na wivu na maendeleo yako, anaenda kwa mchawi, anaazima mchawi. Inaweza kuwa mchawi ni rafiki yako, ama mchawi rafiki yako aliyekuroga si mchawi, lakini alijipeleka kwa mchawi ili akuangamize wewe. Alijipeleka kwa mchawi kwa sababu mafanikio yako yameanza kuonekana ama umeanza kubarikiwa. Mchawi akazama kwenye ulimwengu wa roho akasema, namtazama ila si sasa, namuona ila si sahihi. Mchawi akazama akaona huyu, tazama, itafika wakati fulani, utimilifu wakati utafika, atapata shamba, atapata gari, atapata nini na nini na nini. Ule rafiki yako kwa sababu ya wivu akaenda akatoa kafara yake. Lakini sasa tunasema kila kafara iliyotolewa ya giza, kila nguvu inayoenda kinyume na maisha yako, kila nguvu inayofanya kazi ya giza, leo tunaisambaratisha kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, watajikusanya lakini halijaamuriwa na Mungu, na atakayejikusanya kwa ajili yako ataanguka kwa ajili yako. Leo tunawaangusha wachawi, wale marafiki walienda kwa waganga kwa kusudi lako tu, hawatafaulu. Watafanya mipango mingi lakini haitafaulu, watapiga mikakati lakini haitafanikiwa. Leo tunawafuata kwenye mashimo. Je, mkono wa Mungu ni mfupi hata ushindwe kuokoa? Leo tunafuata zile laana zote walizoleta kwenye kafara hiyo, laana zote, mashetani zote waliotuma za kuzuia ndoa, mashetani za magonjwa. Leo tunakamata, tunateketeza moto wa madhabahu, tunazima huo moto wa madhabahu, tunanyamazisha hiyo damu ya madhabahu, tunapasua na kuvunja vunja kila laana, maana imeandikwa hakuna wezae kumlaani ambaye Mungu amembariki. Na kumbuka, umeitwa kwa jina la Mungu. Mungu alikujua kabla ya kuwekwa kwa misingi ya dunia, na waliowajua kabla ya kuwekwa kwa misingi ya dunia aliwapenda na akawaita kwa jina lake. So hakuna awezaye kumlaani, hakuna awezaye kukulaani wewe, hakuna awezaye kukuua. Watatuma laana zote, wataroga warogavyo, wataganga wagangavyo, watatengeneza madhabahu yao.
Watalisha pepo madamu, lakini sisi tumekombolewa kwa damu ya mwanakondoo. Hajakombolewa kwa vitu vinavyoharibika kama dhahabu na fedha, bali tumekombolewa kwa damu takatifu ya Yesu Kristo. Hakuna silaha itakayosimama mbele yako itafaulu, ama ulimi ambao utainuka kukuhukumu wewe utahukumu mkosa. Tunavunja kila ulimi ya kichawi, maneno yote kwenye ulimwengu wa roho ya kichawi ambayo yanaenda kinyume na maisha yako, leo tunazivunja. Unachukua mamlaka kwa damu ya Yesu, unapasua njia zao, unavunja kila laana ya kichawi, ile location zao aliyekusudia kuchange location kwa ajili yako, zile kafara zote atakayetoa, zile location zote tunaachilia damu ya mwanakondoo, tunachafua kafara zao na damu ya Yesu. Kila silaha zao tunazivunja. Biblia inasema Wanaisraeli walichukua kigao na ngao, zile silaha zao za vita wakatumia kama kuni, wakaziteketeza kama kuni kwa muda wa miaka 7. Na sisi tunachukua zile silaha zao za kichawi, wale mandege zao, wale masimba zao, tunageuka tunakuwa Benaya mwana wa Yehoyada, mtu shujaa aliyeua mashujaa wa Moabu wawili, akamfuata simba kwenye shimo siku ya theluji. Leo tunawafuata, tunageuka tunakuwa Benaya, tunafuata wale simba waliojificha wa kichawi, tunafuata wale mandege waliojificha wa kichawi, tunafuata zile mashetani, tunaziteketeza kwa damu ya kondoo, tunarudisha vitu vyote, laana yote. Hakuna uganga juu ya Yakobo, hakuna uchawi juu ya Israeli. Aliyeniroga, aliyekuroga, anayekuwinda kichawi, tunampasua. Laana yote ya kichawi tunaivunja vunja kwa damu ya mwanakondoo. Hakuna silaha itakayosimama mbele yako, tunaangusha kama mnara wa Babeli kwa jina la Yesu Kristo. So Balak akaenda kazima mchawi, mfalme kabisa, akaenda kazima mchawi, akaona hawa wanavyokuja wana ukali wa simba na wana nguvu kama nyati, watalamba kila kitu kama majani ya shambani. Akaingiwa na uoga. So watu siku hizi wanaingiwa na wivu. Anakuona wewe una shamba, anaona wewe umeolewa, anakuona wewe maisha yako ni mazuri, anakuona, anajiuliza huyu tu ndo akubarikiwa, huyu tu ndo akubarikiwa. Anaenda anazima mchawi. Ama ni mtu wa familia, anakuona wewe unavyofanya steps kwa maisha yako, unavyogrow, anakuona umeolewa na mtu wa thamani, analeta mavurugano, anafunga ndoa, anafunga mafundo yake ya kichawi, anafunga. Maana imeandikwa pasipatikane kwetu mtu apitishaye mtoto wake kwa moto, pasipatikane mchawi, pasipatikane mlozi, ama mtu anayeongelesha wafu, ama arogae kwa kupiga mafundo. Anaenda anapiga mafundo ya kichawi, anavunja, anachukua mafundo, anatoa kafara, anapiga mafundo, anatoa kafara zao. Yale mafundo sasa yanakuwa sasa yanakuumiza wewe. Lakini leo tunasema kila fundo iliyotengenezwa ya giza juu yako, ya kuzuia ndoa, ya kuleta magonjwa, tunazipasua kwa damu ya mwanakondoo, tunazivunja vunja kwa damu ya Yesu. Ni wivu tu wako nao. Anaenda na azima, anakuonea wivu ya kwamba anaogopa, ako na fear of unknown, anaona huyu ile kazi vile inaendelea atanitoa kwenye nafasi yangu, ile kazi vile anavyokuja anavyofanya kazi atafanya nifutwe kazi. Anaenda anakuendea kwa mganga, anaenda anazima mganga, anapeleka ng'ombe wake pale, anapeleka kuku wake pale. Lakini leo tunasema tunaamuru moto wa damu ya kondoo itembee kila kona, kila kafara iliyotolewa ya juu, kifara ya chini, madhabahu ya nguvu, madhabahu yasiyo na nguvu, madhabahu ya chuma, ya udongo, leo tunazivunja vunja kwa damu ya Yesu, tukirudisha kila laana imrudie yeye. Tunageuza ule umateka, maana imeandikwa zile silaha zao zitatumika kuwadunga nao mioyo na zile mishale zao zitapindwa. Leo tunapinda mishale zao, tunavunja laana za kichawi, tunawarudishia wao. Achimbaye shimo leo tunamuingiza ndani kwa damu ya mwanakondoo. So unaweza kuwa unapata laana za kichawi. Hizo ndo laana za kichawi, wanatoa kafara. Lakini Biblia inasema ya kwamba kila kama vile mbayuwayu katika kurukaruka kwake na shomoro katika kurukaruka kwake, ndivyo hivyo tu laana isiyokuwa na msingi haitokupata wewe. Laana yote iliyotumwa kwa nguvu za giza haitokupata. Kama vile mbayuwayu anaruka, itarukaruka sana, lakini hiyo laana haitakaa juu ya kichwa chako. Na aliyekula zabibu chachu meno yake atamganda yeye. Hii imeandikwa kabisa, aliyekula zabibu chachu na amuru meno yake ya mgande yeye. You will not suffer the iniquities ya mtu. Mtu ameenda kwa uchawi ya kuroge wewe, wacha ile dhambi yake ikae juu ya kichwa yake, dhambi yake imfunje, imlambe kwa damu ya mwanakondoo. Sisi ni washindi zaidi ya washindi katika Kristo atutiaye nguvu. Hiyo ndio mwisho wa somo letu la leo, laana za kichawi. Kumbuka kukaa kwa utakatifu unapoomba, kumbuka kuvaa mamlaka, na yoyote ambaye hajaokoka, I think ni wakati mzuri wa kumchukua wa kumkubali Yesu, maana imeandikwa waliomkubali aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Na the moment umekuwa mwana wa Mungu, Kuna mambo mengi, kuna faida katika Yesu, kuna faida katika wokovu, kuna faida maana imeandikwa utakuwa automatically umekufa pamoja na Kristo, ukafufuka pamoja na Kristo na ukapanda juu mkono wa kulia pamoja na Kristo. Yaani maisha unayoishi hayawi au hauyaishi tu. Kumbuka Galatians 2:20, you've been crucified with Christ. Umesulubiwa pamoja naye, ukafa pamoja naye. Yaani wewe hauishi, umekufa katika dhambi ukafufuka. Yaani wewe hauishi, watakutafuta hawatakuona. Hiyo ndio uzuri wa kuwa katika wokovu na kumshika Yesu. Na kumbuka kukaa kwa utakatifu, kujitakasa kwa damu ya mwanakondoo, kufanya maombi ya kuwe kila kitu chako, fanya maombi ya kuwe ndio your daily cup of tea, maana bila maombi sisi ni vyombo vidhaifu. Tunapata nguvu katika maombi. Kumbuka kupigana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya mamlaka, ni juu ya ufalme, ni juu ya mamlaka, ni juu ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo baya kwenye ulimwengu wa roho. Kumbuka Biblia inasema kwamba abarikiwe Baba yetu Yesu Kristo ambaye ametubariki kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Kumbuka hapo hapo kwenye ulimwengu wa roho ndo kuna baraka zako, na hapo hapo ndo kuna vita zetu. So lazima tuzame kwenye ulimwengu wa roho, tuvunje kila laana iliyokaa kwenye ulimwengu wa roho, tupasue kila laana inayozuia, kuvunja hiyo wingu la giza inayozuia usipate baraka yako kwenye ulimwengu wa roho, maana umebarikiwa kwa baraka zote, na vita vyetu si vya damu na nyama, bali ni vya rohoni. Tunazama, tunawakamata hawa wachawi. Aliyeroga akiwa rohoni tunamkamata, tunamshusha, tunampasua kwa damu ya mwanakondoo, tunaharibu njia zao na kuteketeza kila silaha yao kwa jina la Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu awabariki. Tupatane kwa somo lingine, na kama unataka tufundishe mafundisho yote unaweza acha comment section hapo, unaweza comment kwa comment section. Tutakaa then tufundishane zaidi. Mungu awabariki na muwe na siku njema.